Leo tunamalizia somo letu. Somo letu video iliyopita tuliishia hapa. Tuliishia hapa wa akhiru amsi, na mwisho wa neno amsi yulazimu alkasra, kuna lazimikiana na kasra. Yani mwisho wa neno amsi kuna kasra. Wa min dhalika, na kwa sababu hiyo au na kwa ajili hiyo, yuqalu, panasemwa, innaha, hakika neno hilo amsi, mabeniyatun alal kasri, ni limejengewa na kasra, ni mabeniyatun alal kasri. Sawa, mabeniyatun alal kasri, limejengewa na kasra. Tunaendelea. Wa idha ba'athna fi awakhir kalimati almabniya, wa idha bahathna, na pindi tukifanya uchunguzi au na pindi tukifanya utafiti, fi awakhiril kalimati almabniya, mwishoni mwa maneno ambayo ni mabeniyu. Wa idha bahathna, na pindi tukifanya uchunguzi au utafiti, fi awakhiril kalimati almabniya, mwishoni mwa maneno ambayo ni mabeniyu, lam najid halan, hatutokuta hali yoyote ukhra nyingine. Lam najid halan ukhra, hatutokuta hali yoyote nyingine. Ghaira hadhihi alhalati alarba'i, ghaira hadhihi alhalati alarba'i, kinyume na hali hizi nne au isipokuwa hali hizi nne. Hatutokuta hali zingine zozote. Tukifanya uchunguzi wetu, utafiti wetu, mwishoni mwa maneno ambayo ni mabeniyu, hatutokuta hali nyingine yoyote isipokuwa tu ni hali hizi nne. Hali nne zenyewe ni zipi? Ima tutakuta mwisho wa neno mabeniyu tutakuta kuna sukuni, au tunaweza tukakuta kuna fatha mwisho mwa neno ambayo ni mabeniyu, au dhamma au kasra. Hatutokuta kinyume na hizi hali nne. Sawa, neno lolote ambalo ni mabeniyu, herufi yake ya mwisho ima tutakuta kuna sukuni au kuna fatha au kuna dhamma au kuna kasra. Ndio anachomaanisha kwamba hatutokuta hali nyingine isipokuwa hali hizi nne. Tunaendelea. Walaisati hunaka qawaidu khaswa, na hakuna huko kanuni maalum. Walaisati hunaka qawaidu khaswa, na hakuna huko kanuni maalum. Taarifu biha ahwala awakhir alkalimati almabniya, utatambua kwa kutumia kanuni hizo hali za mwisho wa maneno ambayo ni mabeniyu. Taarifu biha, utatambua kwa kutumia hali hizo, kwa kutumia kanuni hizo. Taarifu biha, utatambua kwa kutumia kanuni hizo ahwala awakhiri alkalimati almabniya, hali za mwisho wa maneno ambayo ni mabeniyu. Anasema hakuna kanuni maalum, kanuni ambazo zitakusaidia wewe kutambua hali za mwisho wa maneno ambayo ni mabeniyu, kwamba labda kuna kanuni ukiitumia kanuni hiyo au kanuni hizo, kwamba utajua kwamba maneno ya aina fulani lazima mwishoni yawe ni mabeniyu ala sukuni. Maneno ya aina fulani au maneno yanayohusu kitu fulani au yanayozungumzia jambo fulani ni lazima mwishoni yatakuwa mabeniyu ala alfathi au mabeniyu ala alkasri. Hakuna kanuni hiyo, kanuni hiyo hakuna, ndio anachomaanisha. Sawa. Maneno yakiwa mabeniyu, hili litakuwa mabeniyu ala sukuni, ila ala alfatha, ala dhammi. Sawa, lakini hakuna kanuni maalum kwamba kwa nini neno hili, kwamba labda kuna kanuni kwa nini neno kam limekuwa mabeniyu ala sukuni, Kwa nini neno amsi limekuwa mabeniyu ala kasri, limejengewa na kasra? Naona hakuna kanuni kwamba inasema kanuni maalum kwamba limejengewa ala kasra kwa sababu hii, hakuna. Nadhani hapo tumeelewana. Wa innamal madaru, hakika jambo lenye kuzingatiwa, fi dhalika, kwenye hilo, ala nakli, ni kunukuu tu au kunakili, min kutubi lugha, kutoka kwenye vitabu vya lugha, almauthuqi biha, vyenye kutegemewa. Sawa. Wa innamal madaru, na hakika jambo lenye kuzingatiwa, fi dhalika, kwenye hilo, ala nakli, ni kunakili au kunukuu, min kutubi lughati almauthuqi biha, kutoka kwenye vitabu ambavyo vyenye kutegemewa. Unaona? Sasa kwenye vitabu vya lugha vile vyenye kutegemewa, neno kam, neno hili kam limekuwa mabeniu ala sukuni, herufi ya mwisho imekuwa sukuni. Neno amsi kwenye vitabu vya lugha tukisoma tunaona neno amsi limejengewa na kasra.
Kwa hiyo sisi tuna nakili tu kutoka kwenye vitabu vya lugha vyenye kutegemewa. Sawa. Na hao waliotunga vitabu waliwasikia Waarabu, sawa? Wale wa mwanzo kabisa waliotunga hivyo vitabu waliwasikia Waarabu wakizungumza neno hii amsi, wakiliweka kasra. Sasa sisi hao Waarabu walishaondoka, sawa eh? Waarabu sasa hivi wapo, lakini Waarabu hawa yani hawa wote, yani hakuna ushahidi unaweza ukautoa kwenye lugha ya Kiarabu ukasema kwa Waarabu sasa nimemsikia Mwarabu fulani. Hapana. Sasa hivi sote tunasoma kwenye vitabu. Sote ushahidi wetu tunatoa kwenye vitabu, ila zamani huko ushahidi walikuwa wanatoa kwa watu wengine, watunzi wa mashairi wanasema bwana, mimi neno hili nimemsikia mshairi fulani anasema hivi. Kwa hiyo wa innamal madaru, na hakika jambo la msingi au jambo lenye kutegemewa, fi dhalika, kwenye hilo, ala nakli, ni kunakili, min kutubi lughati almawthuq biha, kutoka kwenye vitabu vyenye kutegemewa. Usije ukauliza amsi ni neno mabeniu ala alkasri. Sasa kwa nini limejengewa na kasra? Kwa nini lisijengewe na fatha au na dhamma? Kuna kanuni gani imetumika hadi neno amsi lijengewe na kasra? Hapana, hakuna kanuni maalum. Usije ukaumiza kichwa, hakuna kanuni maalum. Tumenukuu tu kutoka kwenye hivyo vitabu vyenye kutegemewa, vyenye kuaminiwa, vitabu vya lugha ya Kiarabu, na sisi tunafuatisha hivyo hivyo, hakuna kanuni. Sawa. Alqawaidu, kanuni. Alahwalu lati, hali ambazo tulazimu awakhir alkalimati almabniya, zinalazimu mwisho wa maneno ambayo ni mabeniyu, arba'u, ni hali nne. Hizi hali nne ndio utakuta kwenye neno ambalo ni mabeniyu, utakuta kwenye moja ya hali hizi nne. Ima neno hilo ambalo ni mabeniyu utakuta mwishoni kuna sukuni au fatha au dhamma au kasra. Alahwalu lati, hali ambazo tulazimu awakhir alkalimati almabniya arba'u, zinalazimu mwisho wa maneno ambayo ni mabeniyu ni hali nne. Wahia, nazo ni asukunu, sukuni, walfathu na fatha, wadhammu na dhammu, walkasru na kasru. Watusamma anwa'al binai, na hizi hali nne zinaitwa aina ya nini? Ya majengo. Anwa'al binai, aina ya majengo. Sawa. Watusamma anwa'al binai, na zinaitwa aina za majengo.